Tarehe 14 Mei, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Matia Mtume. Matias alikuwa mmojawapo wa wafuasi 72 wa Bwana wetu Yesu Kristo. Alifuatana naye katika safari zake huko Uyahudi mara baada ya ubatizo wake mtoni Yordani. Aliyasikiliza mafundisho yake, alikuwa shahidi wa matendo yake na wa ufufuko wa Bwana. Yesu alipokwisha paa mbinguni, Matias alirudi Yerusalemu pamoja na mitume na Bikira Maria. Walikaa Yerusalemu wakingoja kushukiwa na Roho Mtakatifu wapate nguvu ya kuhubiri Injili. Walipokuwa wamekusanyika pamoja kabla ya Pentekoste, Mtume Petro alianza kushika shughuli ya usimamizi aliyoaminishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Aliwaelekeza mitume kwamba wanapaswa kumteua mfuasi mmoja ashike pahali pa Yuda yule mtume aliyejinyonga. Aliwaeleza mitume waliowekwa na Bwana wetu Yesu Kristo ni 12. Hivyo haifai hesabu yao ipungue. Ilikuwa lazima iwe timamu ili iendane na hesabu ya mababu wa kale waliokuwa 12. Kadiri ya Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 23 hadi wa 26, mitume waliwateua wafuasi wawili, Yosefu Barsabas na Matias. Walisali wakimuomba Mungu awaonyeshe ni yupi kati ya watu hao aliyemchagua awe mtume. Walisali wakisema, Bwana, unajua mioyo ya watu, tuoneshe ni yupi kati ya hawa umemchagua kuchukua kazi na utume wa Yuda aliyekusaliti. Walipiga kura, ikamwangukia Matias. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 26 watueleza hayo. Mitume walipopangiana utume katika mataifa mbalimbali kwa madhumuni ya kuhubiri Injili, Matias alipangiwa sehemu ya Uyahudi. Alizunguka miji yote kwa muda wa miaka mingi. Baadaye alifika eneo lililokuwa karibu na bahari ya Caspian, akawabatiza watu wengi. Baadhi ya mapokeo yanasema Matias alisafiri hadi Ethiopia, alihubiri Injili huko na kufa shahidi. Lakini mapokeo mengine yanasema kuwa alipokuwa anahubiri kule Yerusalemu, Wayahudi walimwonea wivu sana kwa ujasiri wake wa kuhubiri, akiwaonya na kuwathibitishia kwamba Yesu Kristo ndiye Masia aliyeaguliwa na manabii. Baadhi ya Mayahudi walimpinga vikali na kumsumbua kadiri walivyoweza, na hatimaye walimpiga mijeredi na mwishowe wakamuua kwa kumkata kichwa. Mama Kanisa anatukumbusha na kutuambia ya kuwa kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ninatamani kufa na kuungana na Kristo, jambo ambalo ni faida kwangu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21 hadi wa 23 wasema hayo. E Mtakatifu Matia Mtume, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu. Twende twende.